Hii leo ikiwa ni siku ya mazingira, mashirika mbalimbali pamoja na vyuo kutoka maeneo yanayozunguka mji wa Thika waliungana kwa pamoja kushiriki katika upanzi wa miti usiopungua 700 katika eneo la Jua Kali linalopatikana mtaa wa Runda mjini Thika.
Happy Mazingira Day. Asante sana. Mimi sitaongea mengi, kama nasikia nimechoka sana. Wakati hii kazi tumeanza usubuhi, Mr. George, kwanza tulienda upande ile ya Kenha. Nafikiri huko ndio tulikutana na wenye walikuwa wanapanda miti huko na tukamaliza, ndio tukaingia hii. Kwa hivyo tumeanza kupanda miti tena, tumepanda miti ingine George, tukiwa tu hapa UTI site. Tumetuma watu yetu UTI site na wamepanda miti.
Vijana hao walionyesha umoja kwa kama kiungo muhimu kwa jamii kwa kuchangia katika kunadhifisha mji wa Thika kwa lengo kuu la kufikisha lengo la azma ya miti bilioni 15 ifikapo mwaka 2030.
Today I'm very happy to have been invited by Green Warriors on this occasion ya kupanda miti. And mostly I'm happy because I can see youth wanajitolea sana. And as a cooperative, hiyo ndio kitu na sisi tunajaribu kufanya, to create employment na innovation, mambo kama hiyo. So at your own time mnaweza tutafuta, tukae chini tujue vile tunaweza saidiana pia na youth. Mother nature can never go wrong. So far so good, leo tumepatana juu ya nature. So it's a day to celebrate. Asanteni sana.
Vijana ambao wametokea eneo hilo walipiga jeki azma hiyo kwa kusema kuwa wapo imara kuleta utofauti katika mazingira yao.
Me and George and the sister, we grew around this area. So us coming back here, it's really a big impact. Kuna siku nilipatikana nikiingia kwa hizi mbogi, nikicheza cheza kwa hizi mbogi, nikapigwa makofi nikiwa mdogo. So hata hii police station gives me a lot of memories.
Ni shughuli iliyoungwa mkono na serikali pia kuona kwamba idara ya maafisa wa usalama wakishirikiana na Kenya Railways walionekana kuwa mstari wa mbele kwa upanzi huo wa miti. Oktoba 10 ni mojawapo wa siku muhimu nchini pamoja na dunia kwa ujumla, kuona kwamba siku hii hapo awali ilikuwa ikiitwa Moist Day hapa Kenya na kubadilishwa na kuitwa Mazingira Day. Mwamko huu ulipokelewa kwa njia ya kipekee na wakazi kuona kwamba shughuli hii iliwafurahisha wengi na kusema kuwa siku zijazo vijana wajitokeze zaidi katika upanzi wa miti.
I'm also proud of the activity that has taken place today. As Consolidated Bank, we are committed to take care of our environment, and we've been doing so with this team, Green Warriors, and also we promise to do so even as we go along.
Kaka Ken 254, Thika, kaunti ya Kiambu.